Moja kwa moja ni kutoka ndani ya hifadhi hii ya taifa Mikumi. Aprili 16 zilitolewa taarifa za kujeruhiwa twiga na waya shingoni. Kwa namna ya haraka, kwa kadri ilivyowezekana, uongozi wa hifadhi hii ya taifa Mikumi kupitia kitengo cha tiba kwa wanyama katika hifadhi hii ya taifa Mikumi kiliamua kumsaka popote alipo twiga huyu. Lengo ni moja tu, ni kuhakikisha linajua ni nini kimempata, lakini kuokoa maisha yake.
Waya huu nilioushika ni waya mgumu sana ambao unatumika kitaalamu, huwa unatumika kwenye mashine zile za kubebea mizigo kama pulleys au crane kubwa kwa ajili ya kubebea mizigo. Ni waya ambao ni mgumu, haukatiki, lakini unapokuwa unabana kitu chenye asili ya kiumbe hai unakikata kutokana na ukali wa matirio yake ambayo umetengeneza waya huu. Mnamo tarehe 16 kitengo huwa kinafanya kazi kwa ukaribu sana na waongoza wageni wanapokuwa wanatembelea kwenye maeneo yetu ya hifadhi, wanapoona jambo lolote ambalo silo la kawaida huwa wanaripoti kwetu. Kwa hiyo tulipokea taarifa ya twiga anayeonekana na waya huko eneo la shingo, umekaba shingo na huku unamuumiza. Kwa hiyo kitengo kilikwenda mara moja kwenye eneo husika kikamuona twiga huyo, lakini kutokana na mazingira yaliyokuwepo twiga huyo, mazingira yenye mabonde, mvua nyingi na makorongo,